Mungu Baba wa mbinguni, upokee maombi yangu. Mimi naenda kazini, kazi yangu ya kulinda usiku. Umlinde mke wangu, umbariki, umwache salama. Naomba Baba kwa jina lako tukufu. Amina.
Amina. Mume wangu, mimi nakuombea safari njema na nikutakie kazi njema unakokwenda. Mungu akutangulie. Kama ilivyo kawaida yetu, tunamtanguliza Mungu kwenye kila jambo, na ndiyo maana nakupenda sana mume wangu, una hofu ya Mungu. Aya, uwahi kazini, usije ukachelewa ukatafuta matatizo, tukakosa ajira, tukakosa chakula ndani.
Huyo boya mlinzi mbona ondoki? Mimi nataka niingie ndani sasa hivi nikajilie vyangu. Nimemisi Zinduna. Zinduna na shokali. Kipindi kama hiki cha mvua yani, ukolo inakuwaje? Au leo ndo atoki? Yani mkango nimeamini mapenzi kitu cha kijinga wewe. Yani hapa sijisikii hata kuondoka ondoka. Natamani niendelee kukuangalia mrembo wangu, chumpangu mwenyewe, mtoto mweupe, unaichanganya Zinduna wewe. Yani kazi hazipandi, hakuna kinachofanyika.
Mkude, hebu acha mambo yako ya kijingajinga, nenda kazini bwana. Afu muda unazidi kwenda. Leo mbona unachelewa chelewa, kuna nini? Au unataka usiende kazini uende kwa vijana mke vyako? Uende kazini unazuga. Toka, wai, haraka, chap. Unanielewa?
Zinduna na wewe. Yani kama unanifukuza, ongea taratibu basi mwenzio, usije ukaniua na mapresha na magonjwa ya moyo. Aya, mimi naondoka basi. Sasa mbona uniagi?
Wewe, hapo sasa ndo tunaanza kukerana. Mtu nakuvumilia, naongea naye taratibu unakuwa unielewi. Tuagane kwani unakufa. We vipi? Nenda kazini bwana. Usitake kunichosha hapa.
Zinduna, mbona unanyanyasa kijinsia mke wangu? Yaani huu mwezi wa tatu hujanipa unyumba. Aya basi tuachane nayo, seme navumilia, napiga moyo konde, maana unasingizia eti una mudi. Sasa hata kunipa kabusu kakunifariji na mbu wakati napambana usiku jamani.
Kumbe we Mkude mshenzi umenisahau. Yaani nitakuchunia na kwambia mbona hufuati ninachosema? Nimekwambia nenda kazini. Aya, nahesabu. Nenda kazini kabla sijakununia. 1, 2, 3, 4. Nimehesabu hadi 4. Nimekuzidishia 1. Toka hapa.
Sawa mke wangu Zinduna, mimi nakwenda, ubaki salama mke wangu, na usisahau kuwa nakupenda sana, yani sina mwingine zaidi yako kwenye ulimwengu.
Jamani, Chadogi mpenzi wangu, nisamehe kwa kukuchelewesha. Ila we mwanaume leo nakwambia naye sijui ilikuwaje. Humu ndani iligeuka jumba la maombi. Kila nikimwambia ondoka, mara mke wangu subiri nikuombee. Ananiombea. Mke wangu ukae salama, malaika wakulinde. Sasa na mimi siwezi kudharau mambo ya Mungu, ndio maana nikatulia niombewe maombi maombi mwenzako, manake sinaga hata muda wa kuswali wala kusali. Nisamee bebi wangu. Karibu.
Oya, acha ngolo wanje Zinduna. Leo umezingua kinoma ujue. Mimi nimekaa hapo nje ujue, mbwa amening'ata kiasi ambacho ningekuwa na hesabu kama ningekuwa na madumu amenyonya karibia damu lita 20. Utanifilisi ujue, mwisho wa siku nikauke. Nisikilize, mume wako akiwa anatoka hapa ndio unanistua mimi niwe nakuja. Sipendi zipigo za kucholeshana.
Mimi nimekaa hapo nje watu wanapita pita, sasa watu wanaweza akaniona akaona ile chadogi anatembea na zinduna au kamu na kwa namkanyagia mlinzi wa watu, naonekana kisa naenda kulinda, mimi ndo nakuja kulala hapa. Sio kweli, utanivunjia heshima kwa jamii.
Basi jamani, ameisha na wewe mpenzi wangu. Unalalamika. Umesahau kama mke wa mtu. Yule ndo mwenye mali yake. Tusimpeleke peleke lesi, japokuwa fala, ila ndio hivyo ananilisha, ananivisha. We mwenyewe mlabule. Ukitoka hapa mbuni kipande uniachie. Bado nataka kuweka kama sharti. Usitake naye tuanze kugombana. Tukae kwa amani, tufurahie mambo, uondoke kwa amani.
Ah, bosi, habari za saizi? Shikamoo.
Mkude, acha kunizeesha. Nilishakwambia usiniamkie. Mimi ni binti. Hizi hela zinakuchanganya. Sawa, usiniamkie. Tuko sawa mimi na wewe. Umenielewa? Sipendi unavyoniamkia. Halafu mbona leo umechelewa?
Ah, bosi, kwa kweli kwa leo utanisamehe. Yaani leo bwana nilikuwa namlazimisha mke wangu walau anibarikie na mimi, maana nina miezi 3. Sasa mke wangu wenyewe nimepambana naye usiku kucha na kuambia hataki kunielewa. Basi asubuhi kabidi niendelee kulazimisha lazimisha, lakini sijafanikiwa. Kwa hiyo nisamehe sana bosi wangu, leo nimechelewa, nilikuwa kwenye mapambano ya kuhakikisha ndoa inaimarika.
Ah, pole sana Mkude. Huyo mke wako anakufanyia vitu vya ajabu. Ni mara nyingi nasikia unalalamika, unamtaja anakutesa. Kwa nini usifanye maamuzi magumu Mkude? Unajua Mkude, wewe uko na sura ya kihandsome ila ilokosa matunzo. Wewe ni mkaka mzuri. Ukipata mtu anajua kuhendo na kupeti peti, wanasema utakuwa mkaka murwa unayevutia kila mke. Unastahili mtu mwingine atakayekujali. Sawa, hata hivyo tuachane na hayo, ni mambo ya familia yako, ila sipendi unitajie mkeo. Leo nataka ukanisaidie kurudishia kabati chumbani, limeanguka, limeteguka hivi kidogo.